Super Original Films.
Wenyewe Fadi, habari?
Nani? Nzuri.
Vipi Nusra amemkuta?
Hayupo. Hai, ana nini? Labda akija nimwambie.
Mimi mpenzi wake.
Wewe. Yaani wewe ni mpenzi wake Nusra? Mbona hajaniambia kama na mpenzi? Naongea na wewe, mbona hajaniambia kama na mpenzi huyo Nusra? Alafu sasa nikwambie, wewe mwenyewe bado mdogo. Tena wamuulizia Nusra. Utampa nini wewe? Unapomoa utampa nini? Huo umri wako bado ni mdogo. Naonekana wewe bado wategemea mzazi wako akulishe. Hai, je, rafiki yangu utampa nini wewe? Sikiza nikwambie, tena ukome. Yaani umeona nani mamake amekufa, ndio umeona ufuatilie fuatilie. Tena ukome kujamuulizia Nusra. Hana tabia za kutafuta vijivulana. Tena ukome.
Sawa, nimekuelewa.
Sikiza nikwambie kabla hujaenda. Ukome. Usimwone kama mzazi wake alikufa ukadhani hakuna mtu anemshikililia. Sai kama mtoto wangu. Sawa. Tena ukome kujamuulizia huyo msichana. Muone vile.
Sawa, nimekuelewa.
Kuga kwenye shida. Wanuka kikwapa. Tu kujamuulizia kwenda zako huko.
Nusra, pole sana.
Naam. Asante.
Pole sana kwa ule msiba uliokupata. Yaani kwa kweli ile siku nilipofika pale, yaani nilijisikia huu mtima ulinigusa. Pole sana. Ila usijali, ni mambo ya Mungu. Unajua Mungu akipanga, mwanadamu hawezi pangua.
Nitafanyaje sasa? Ni mipango ya Mungu tu hiyo.
We usijali. Na kama nilivyokuahidi kuwa mimi nitakusaidia. Nitakusaidia. Maana wewe umekuwa msaada wangu sana muda mrefu. Yaani ulikuwa unanipa mawazo. Unanipa mawazo. Na kufikia sasa ile mipango mimi hata nimewacha kabisa. Mimi nimeamua kuacha. Sasa hivi mimi nimekuwa mtoto mzuri kabisa. Na kwa hili nitahakikisha nitakuwa na wewe bega kwa bega au guu kwa guu kukusaidia na wewe kwa hili.
Ikiwa hivyo nitashukuru.
Sawa. Vipi pale nyumbani? Naona siku hizi kuko kimya sana pale nyumbani. Huwa unashinda pale ndani?
Ndio.
Basi usipendelee kushinda pale ndani peke yako. We hiyo siku tu ukiona vipi vipi we hakueleweki, we unaweza kunitafuta tu, angalau tushikane tuongee mawili matatu. Usipendelee kukaa peke yako.
Choka.
Au umechoka na nini na hujabeba hata mzigo wowote?
Sasa mama alikuwa mbebe mzigo gani?
Jamani, huko kuna maembe, kuna mapera, hamwezi mkaniletea?
Karama atakuletea. Mimi nimechoka.
Yaani huko mliko mpate mahindi mwala peke yenu, ni mihogo mwala peke yenu.
Ha, mama, kumbe uko na mgeni. Mambo dada. Poa. Karibu. Asante. Mama, baadaye naenda kuchota maji.
Haya, ni sawa.
Mama, yule naye ni nani?
Naona ni vile wewe hujakaa sana. Huyu ni jirani, mamake alikufa juzi, amebaki peke yake nyumbani, ikabidi nimchukue ili niishi naye hapa.
Lakini mbona mfanana na Nuru huyu?
Basi ni dadake.
Lakini familia si bure.
Wakati mwingine usiwe mtu wa kuhukumu. Hayo mambo mengine mwachie Mungu mwenyewe.
Poa poa. Vipi? Tozi mwaka huu ndo mwaka wa kufa tu.
Haya, niambie mama anaendeleaje?
Mama anaendelea vizuri. Amelalamika sikumbebea kitu.
Mimi nilikwambia shida yako wewe kwamba unaamka tayari, najisikia kwenda kwa mama, nataka kwenda kwa mama. Unaambie mapema nikubwagie nazi. Eh? Unaambie mapema angalau uende na kitu ambayo hata mahindi kule shambani si yako, ningekupa ukampelekea. Wewe amka tayari twende. Sasa mimi naenda kwa mama, sasa mimi lazima alalamike.
Utaenda nayo wewe kama waenda. Mimi sitaki mizigo.
Unaona?
Halafu nilipofika kule sasa.
Haya.
Wakati niko pale kwa mama, kuna msichana amepita. Mama ameniambia jina lake lakini nimelisahau. Alikuwa amebeba ndoo ya maji, yuenda chota maji.
Nikamuuliza mama, huyu msichana kwani ni wa wapi? Kwa sababu alikuwa wakakaa mbio ishi na mama pale.
Mm.
Kwa sababu mimi nimemuona kwa muonekano wake amefanana na Nuru, bibi yake Boni.
Mm.
Nikamuuliza mama, mbona msichana anamfananisha na msichana mwingine kule twa Nuru, lakini msichana alipotea. Akanambia ndiyo, huyu ni ndugu yake Nuru, bibi ya Boni. Sasa nikamuuliza mbona yuko pale? Akanambia mama yao alikufa na baba yao hajulikani yuko wapi, na ndio hivyo Nuru alipotea.
Ha?
Sasa mama akaamua mchukue yule msichana akae naye. Mimi naambia sijui yuitwa nani.
Mm. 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 Hii familia mbona ina mikosi hivi?
Hivyo hivyo ndo nilivyomwambia mama, hii familia mbona ni kama ina laana fulani. Mama anambia oh, usihukumu watu sijui nini, kama si laana nini.
Mm. Sasa mm.
Nuru amepotea, mamake ndo hivyo, Boni naye ndo vile.
Ah, nayo ni laana kweli, kwa sababu ni miezi miwili sasa hivi nadhani Nuru amepotea. Sasa haya walikuwa wangapi basi, labda maya macho nane na nane hapo katika hilo boma.
Hana mtu, hana mtu.
Mm. Lakini jambo alilofanya mama si baya. Mimi naona amefanya jambo la maana sana, kwa sababu sasa amefanya ule utu unaitwa utu.
Yaani alichokifanya mama kumchukua yule msichana kumleta pale ni kizuri.
Usiwe na roho hiyo, usiwe na roho hiyo. Kama mama ameamua kumsaidia, wewe mwache amsaidie, kwa sababu kuna leo na kesho.
Yaani hivi mimi mume wangu naamka asubuhi nenda shambani kule. Nenda lima wewe paka nikirudi hapa mwili hauwezi. Sisi tuchukua mahindi hapa tukiyapeleka kule, yule enda kula wakati Boni yuko pale. Kwani Boni hawezi kuchukua hao mahindi hawezi kumchukua kaka naye? Ni sisi tulime tuchukue hapa tupeleke kule, mtu mwingine naye ale. Na venye Nuru alikuwa yongea vibaya hapa kutuhusu yeye na mume wake. Kwa nini huyo Boni asimchukua kaka naye pale kwa?
Usiwe na roho hiyo, usiwe na roho hiyo. Kaa ukijua kwamba yule mwanadamu na leo ni yeye, kuna kesho sasa. Haiwezekani amwache ati mtoto wa watu ateseke. Amefanya kitu kizuri sana kumsaidia, na sisi bado watu pia eh? Hayo hayo anayopitia yeye, pengine huenda mmoja wetu kati ya sisi ama mtoto wetu atakuja apitie. Kwa hivyo hilo usihukumu kabisa.
Mimi si hilo, hapana. Hilo mama simuungi mkono. Ule mtoto atoke pale aende kwa Boni, aende akaishi na ndio hivyo. Mimi sitaamka na asubuhi nenda kule shambani napiga
Habari zenu jamani.
Nzuri nzuri.
Wewe naona mtu na mkewe mmebarizi tu.
Kulamu sawa. Mm.
Haya, mimi ninakuja, jua leo natembelea tembelea deni wangu. Haya, niambie Karama, vipi hela yangu?
Ah, wewe nawe bwana. Asunguja siku mbaya wewe. Yaani leo mimi siko sawa kabisa yani.
Haya, madhali leo uko na mkeo wala hata sitakusumbua. Wewe pata amani, lakini wakati mwingine nikija nataka hela yangu.
Mm.
Sawa jamani, pateni amani.
Haya.
mwakilishi mtaa, miguu ya Aisha ingwa kaa minyoo
Leo kwanza humuoni mdomo. Mko mrefu ka kunguru vile eh?
sababu ya umbea.
Kwa sababu kuongea sana.
Hizo kope kangamia
Eh?
mwanamke mpea. Huo mbea ungekuwa watu walipwa.
Nikusaidie kutafuta kuni?
Ah, nishamaliza.
Ah, ushamaliza. Sasa nataka tuongee kidogo.
Endelea.
Ah, mimi nilikuwa nasemaje? Mimi nataka tubadilishane mawazo.
Tubadilishane mawazo kivipi?
Ndio, kwa sababu muda mwingi nakuona wewe ni mpweke. Unajua wewe umekuwa muda mwingi sana ukinisaidia. Ehe, ukinisaidia mawazo na kutokamana na zile yale mambo mengine sasa mimi nishawacha. Sasa na mimi nimeonelea nikusaidie, yani tusaidiane, tusaidiana.
Sasa tubadilishana tu mawazo ama ni tubadilishana mawazo kivipi?
Si hivyo, yani namaanisha tuwe wapenzi.
He? Tuwe wapenzi?
Ndio.
Ha, Kenga. Hata huoni haya, umri wako huo na mimi walingana kweli? Mimi mtoto mdogo hivi tena wanitaka mimi jamani?
Wewe si mdogo bwana.
Kenga, huna haya wewe?
Sasa haya litokea wapi sasa?
Yaani wewe na huo umri wako.
Kwani lazima umri?
Ha, jamani, ama wataka kuniharibia maisha? Ama mamangu, yani mamangu venye amfariki ndio mnataka mniharibie maisha?
Basi usiongee kwa nguvu. Alafu nakuona kama unaongea unacheka, sijui unanicheka au vipi? Au unaona kambe unaongea na mwanasesere hapa?
Sina haja na mawazo yako mimi, achana na mimi.
We. Basi usiongee kwa nguvu. Sasa ndo unasemaje sasa?
We utajipanga.
Lakini ufikirie.
Nafikiria lipi tena, na hilo ndo jibu.
Basi sawa. Wewe nifikirie hilo.
Kwa nini Nusra akatae kuishi na mimi? Eh? Maana sasa mimi ndo kakake, mimi ndo kila kitu kwake. Atabaki na nani pale nyumbani? Hapana. Lazima nifanye juu chini yule mtoto nikae naye hapa. Sababu sasa tayari jamii ishaanza kunisoma vibaya. Nimemtelekeza Nusra. Hapana. Lazima nifanye kitu.
Boni huyo.
Ah, Waridi.
Niambie Boni.
Poa.
Za siku.
Ah, mimi nashukuru Mungu.
Boni.
Haya nami.
Tangia nianze kuzunguka na hivi vikapu hujawahi ninunulia. Leo ninunulie maana hiki kipya cha kwako.
Mimi sikatai, Waridi, mimi sikatai, kikapu ni kizuri kweli. Lakini nani atakitumia hapa? Wewe unaelewa kabisa, mke wangu angekuwa, mimi ningekuwa nishakinunua kitambo. Naomba unisamehe tu kwa hilo. Hata hapa niko na mawazo yani, na kuna vitu vinanitatiza kwa kichwa changu.
Mwanzo ulipotaja mke wako umenikumbusha.
Haya, niambie unalipi leo?
Si juzi. Juzi katika mihangaiko yangu nilipita na pale kwa Karama. Nilikuwa napita tu. Kama nilivyobarikiwa mwenzako kusikia mabaya ya watu na kuja kuelezea tayari naitwa mbea mtaa. Lakini juzi napita kwa Karama. Kapata Karama na mkewe, akasikia Boni. Niliposikia Boni nikashangaa, kwani Boni amefanya nini tena? Mimi ikabidi nifanye nini? Nikae niegeme mahali nisikize wanasema nini. Basi ndugu yangu, ungesikia hapo hali ya huruma. Mara nilimsikia mke wake Boni, mke wa Karama kule. Yamwambia mumewe yeye amechoka. Amechoka na mahindi na kumpelekea mama yao kule. Kwa mama yao jua la kile chakula na Nusra. Kwa hivyo Nusra yani amemfanya siku hizi wapika sima kubwa ambayo miaka yote sima haipi.
Kwa hivyo ina maana Nusra yuko kwa Make Karama sasa hivi?
Nusra kwa Make Karama na inaposemekana humsaidii na lolote.
Wajua mimi nilimfuata Nusra baada ya msiba. Nilimwambia nataka niishi naye hapa, maana kama ndugu yangu, lakini alikataa kuja.
Sasa mbona inaposemekana kuwa wewe hata hujawahi mfuata yule mtoto?
Ameishi kule hiyo miaka yote, yamaliza sima ya watu, wamekuwa kiponda mahindi mingi, mpaka mkeke Karama yualalamika, yani amechoka kupika sima kubwa kubwa. Na pia yuaumia, mume wake ndio mwenye kugharamika hiyo chakula, na wewe shemeji yake huko tu, wala hata usaidii na lolote.
Nitafanya kitu. Hata nilikuwa nawaza hapa hapa.
Basi sasa hivi wanakujadili, naona kijiji kizima hiki kitapata hiyo habari. Haya kakangu.
Asante, asante kwa umbea dada.
Haya, maana kikapu changu chenyewe ndio hicho nimeshinda kununua.
Au usijali, kile kitu kitakuwa sawa.
Haya kakangu, haina shida.
Nusra. Yaani mimi kukutaka niishi na wewe.
Sasa yule mtoto anaanzaje kunikataa mimi? Eh? Yule mtoto ni yani nimetokea kumpenda. Na hata yeye mimi nina imani ananipenda. Kwa sababu kama ingekuwa hanipendi, asingenifatafata akinipa ushauri ushauri. Mpaka hivi sasa mimi nimeacha wizi kwa sababu yake yeye. Alafu nashangaa mimi namfuata, mimi nimeona labda atanipa jibu zuri labda, eh? Eti ananikataa. Hapana, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Na mimi nataka nimuonyeshe kama mimi ndo kenga. Eh? Na mimi sitakufa moyo. Hii si mara ya kwanza tu. Wacha tu mimi nitamfuata. Haiwezekani.
Ah, vipi bwana? Nakuona kwa mbali mawazo kibao kweli.
Ah, mawazo niko nao mengi sana.
Eh.
Yananiumiza. Lakini wewe acha tu. Mikoko isha zapi?
Mimi sasa hivi basi natembea tembea tu kidogo. Mimi kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Boni. Sijui unamfahamu?
Boni mimi namjua. Boni ni rafiki yangu sana Boni.
Sasa basi Boni, nakumbuka kuna siku nilipata naye. Sasa kuna kitu alinieleza, lakini kile kitu yani mpaka leo bado kwa akilini mwangu.
Kitu gani hicho?
Boni bibi yake ana miezi miwili. Hajui wapi. Sasa mimi basi nilivyokuona mimi kuna haja nini nipite pale, lakini mawazo naona ujaza mawazo. Vipi wewe ulipata lini kumuona yule msichana bibi yake?
Ah, hiyo kitu na mke wa Boni, hata ndo maana mimi nilikuwa nimekaa hapa hivi nafikiria sana. Imenipa mawazo. Juu maana mke wake tumemtafuta sana, tumezunguka kila mahali, kila mahali tunapoingia aki Nuru tunamkosa. Tumekuwa tukishikana na Boni sana. Tumesaidiana. Yaani hata tunashindwa la kufanya. Na isitoshe juzi mamake Nuru aliaga dunia.
Hatu wasema nini wewe? Wewe, hebu nizuie wasije nikaanguka. Ehe. Ati alifanya nini?
Alifariki.
Sasa kama mama mkwe wa Boni alifariki, ni kipi kwanza kilichomuua?
Inasemekana ni msongo wa mawazo tu.
Ah, we mawazo hizi wa mtu bwana nawe. Ah.
Kama hizi mawazo yanaweza kukumaliza.
Hapo mimi sikubali na wewe. Eh? Na pale nasikia yule Nuru alikuwa na dadake mdogo.
Nusra.
Ndiyo huyo huyo.
Ah, Nusra ndo huyo ndo namuhurumia. Hivi juzi tumeenda na Boni mpaka pale kwao. Kufika hapo kwao tukawa tunahitaji atoke na Boni ili akaishi na Boni, lakini Nusra alikataa. Lakini kwa sasa chenye nasikia kuwa anaishi na mamake Karama.
Ni sawa lakini sawa yote wote tumwachie Mungu.
Saa Kamezi.
Mimi kwa sasa hivi kusema kweli mimi nilikuwa naenda hivi natembea tembea kidogo. Sasa hapa sijui niruke.
Aweza ukaruka, wewe si ni mtu wa zoezi wewe.
Ni mbali wewe hapo wewe.
Ah, si mbali hapo.
Eh. Ngoja. Yeah. Hey.
Sawa.
Tozi.
Eh.
Poa bwana.
Kwa Kamezi. Kamezi.
Yo.
Huyu binti kwani ametoka wapi? Alafu Ukiangalia msongo na huu mtindo wake wa kuchorwa sio wa kijiji hiki. Huyu lazima atakuwa ni mgeni. Huyu mtu anatoka wapi? Dada. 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 Na kama si wa hapa atakuwa ametoka wapi? Anavyoonekana na shida sana. Na hata kama nataka kumsaidia, nitamsaidia vipi? Niko peke yangu. Hata nikitaka kumbeba simuwezi. Jamani, naomba msaada. Naomba msaada jamani. Huyu dada nimetoka kuchukua kuni kufika hapa nampata amelala. Nimejaribu kumwamsha haamki. Na jinsi ninavyomuona atakuwa sio kijiji hiki.
Sio hapa. Dada. Hivi umempata hapa?
Nimempata hapa, nimejaribu kumshika lakini ni jinsi ninavyomshika hii mikono, yani mpaka naogopa, iko baridi. Huyu atakuwa amekufa.
Yuko hai?
Ah, Boni tuondoke.
Yuko hai? Hapana. Hapana, huo si utu.
Mimi sitaki ushahidi.
Hata kama huyu tunafaa tumsaidie. Hivi atakuwa mpatwa na nini huyu? Lakini si wa hapa huyu. Sio na mchoro tofauti.
Mchoro, nywele zake. Tumwache hapa.
Naona tofauti. Hapana.
Hapana nini wani, mbona nishtua?
Inaonekana amebakwa.
Amebakwa?
Ndio. Huyu amebakwa.
Ah.
Hebu mshike tumsaidie. Tuende naye kwangu. Shike.
Kwako.
Ehe. Tuende naye kwangu. Tena taripoti, tapeana habari kwa mzee wa nyumba kumi pale.
Kwa hiyo mwamaanisha, yani nitoke hapa mpaka kwa Karama nikamketishe, nimwambie ni kweli, lakini mke wangu Teri anaumwa.
Haswa.
Kwa hiyo namuomba huyu bibi yako niende naye pale nyumbani, enda kamsedekeza nyumba yule mke wangu.
Hivyo hivyo tu.
Mimi si mkaaji. Sijui Aziza kama nimempata.
Aziza hayupo kusema ukweli, kwa sababu Aziza alichukuliwa hapa jana na kakake kwenda kumwangalia wifi yake. Nasikia wifi yake asikii vizuri.
Katika hii harakati yangu kuzunguka zunguka vijumba hodi, si ninapita hapo kwa kaka yenu Nyoka.
Aha.
Niliyoyakuta.
Aha, kuna nini tena?
Nampata dada yenu Aziza. Kafungwa kamba ya mikono na miguu.
Vipi unaendeleaje?
Nimepata afueni kidogo, nashukuru.
Mungu asaidie kweli. Maana nilipata mazingira ya kutatanisha kweli.
Ila maumivu bado yako, nasikia uchovu, nasikia kuumwa.
Wewe usijali, nitakuchemshia tena ile dawa.